بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika jalsa yetu ya silsila ya Qasasul Anbiya, biidhnillah ta'ala tujaribu leo kumalizia utangulizi kabla ya kuanza kumzungumzia Abuna Adam alayhi salatu wassalam. Alhikmatu min qasas al-anbiya. Pengine tusoma kila tunaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tukapitia qasasul anbiya, visa vinavyozungumzia yale yaliyojiri baina ya mitume wa Allah na umma wao. Kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kutaja visa hivi vya mitume wake katika kitabu chake? Hakuna lengo katika kutaja visa vya mitume alayhi salatu wassalam illa an yattakhidha ad-du'atu wal-muslihuna min siratihim al-'atira nibrasan yastadhi'una bidiyaihi wayahtaduna bihadihi. Katika malengo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake ametaja qasasul anbiya ni kuwa walinganizi wanaolingania katika njia waliolingania kabla yao mitume wa Allah wapate mwangaza ambao utawaongoza wao katika kulingania kwao, wa yasiru ala nahjihim, na wafuate ule mfumo waliokuwa nao mitume wa Allah. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja mitume, orodha ya mitume wake, baadhi ya mitume wake akawataja, kisha akasema ulaika alladhina hada Allah, hao ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza, fabihudahu muqtadi, kwa ule mwongozo walikuwa wakiufuata wao na wewe pia waige, fuata ule mfumo waliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza juu kuwa hivi visa alivyovieleza katika kitabu chake ndani yake kuna ibra na mazingatio kwa wale wanaovisoma, sema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Katika hivi visa Allah alivyovitaja vya mitume waliopita au watu waliopita, ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio kwa wale wenye akili. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akaishiria dharura ya yule anayekisoma hiki kitabu, kitabu cha Allah, kuzingatia na kufikiria kwa makini yale waliokuwa nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na kufuata mfumo wao. Qala ta'ala faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Kwa tusimulie hivi visa ili sisi tupate kuzingatia na tufuate mfumo waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.
Na hapa zaidi kwa wale waliosimama katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu umma, akiwa wa kwanza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila aliyefuata njia hiyo akawa atalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwaeleza visa vya mitume ili waone ile thabat waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wakabakia imara katika njia ya Allah pamoja na udhia nyingi walizokuwa wakizipata kutoka kwa umma wao. Na mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha kwa nini miongoni mwa malengo ambayo kwa ajili yake amueleza visa vya mitume wa kabla yake. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia kuwapa thabat, kubaki imara walinganizi katika njia ya Allah, ni kuwaeleza visa vya mitume waliopita, kuanzia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa udhia aliyokuwa akiipata kutoka kwa kufaru Quraish. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, ay qalbak, kumfanya moyo wake uwe imara, amueleza na kumsimulia visa vya mitume waliopita, kuwa wewe sio wa kwanza, wako waliokuwa kabla yako ambao walipata mitihani kama haya. Na hili Allah wakati mwingine alizungumza kwa ujumla, akazungumza kwa ujumla kuwa mitume wote aliyowatumiliza mitihani hii iliyopata, wala qad istuhzi'a birusulin min qablika. Kwa hivyo walifanyiwa istiza mitume waliokuwa kabla yako bila kutaja nani, kwa ujumla. Na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akasimulia kisa cha mtume katika mitume wa Allah, akaeleza hili jambo kwa mfano la istihza ndani ya kisa cha yule mtume. Kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kama alivyoeleza kuhusu Nuh na jamaa zake, wakipita wamuona atengeza jahazi kubwa tena nchi kavu, wamfanyia maskhara, wamfanyia istihza. Ah, jamaa jenga jahazi, usijui utaweza kulibeba ile kulipeleka baharini wewe, wamfanyia istihza. Mtume bwana kwa seremala bwana, istihza istihza. Kwa Allah akaeleza haya kuwa wewe si wa kwanza, walipita kabla yako ambao walifanyiwa mambo kama haya, ili moyo wake ubaki imara. Miongoni mwa malengo na hikma ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia visa vya mitume wake katika kitabu chake, ithbatul wahyi warisala, kuthibitisha wahi kuwa ni kweli na kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hii dini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitunga yeye, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa huyu ni mtume wa Allah aliyetumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukulie mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ummiyun, bimaana la ya'rifu alqiraa walkitaba, hajui kusoma wala kuandika, wala haikutokea katika tarehe ya Mtume sallallahu kabla ya utume, na Makureishi hili walijua kuwa alikaa na wanaovyuoni wa Mayahudi chini akasoma, hajui kusoma wala kuandika. Au alikaa pamoja na Manasara akawa pengine atasoma yale yaliyoko katika vitabu vyao. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Hukuwa wewe kabla ya hii Qur'ani kuteremshwa kwako wewe ukisoma kitabu chochote hujui mwanzo kusoma wala kuandika na mkono wako wa kuume ulikuwa huandiki, na mpaka kuondoka kwa Mtume sallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika alayhi salatu wassalam. Allah akaleta muujiza. Vipi asiyejua kusoma wala kuandika aweza kuja na kitabu kama hiki? Akitoe wapi ikiwa si wahi? Sasa la ajabu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe wapi qasasul anbiya na hajasoma? Ajueje bidiqa yale yaliyojiri baina ya Musa na Firaun, mpaka yale maneno aliyozungumza, yani waita dialogue ile baina ya Musa na Firaun, ayatoe wapi haya? Ama azungumze kuhusu Isa alayhi salatu wassalam, ayatoe wapi na hajui kuandika wala kusoma? Azungumze kuhusu Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ndiyo wa kwanza kuumbwa katika watu, baba yetu sote. Hizi habari azitoe wapi? Sasa hivi visa hivi na vyatajwa na kusimuliwa bidiqa, mambo ya ndani kabisa yatajwa, ni ishara kuonyesha huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika malengo ya Qasasul Anbiya ni kuwathibitishia watu kuwa huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tizama wewe namna vile visa vinavyokariri vya Qur'an. Wallahi, mtafute mtu yoyote aliye na fasaha ya hali ya juu atunge kisa yeye mwenyewe atunge. Kuna watu huandika vitabu Alfu Lela Ulela na nini, Abu Nuwas, sio? Asimulie kisa fulani, kisha baada ya muda mwambie njoo, hebu simulia tena hicho kisa. Utakuta kuwa kuna upungufu, kuna ziada, kuna kadha, kuna kadha, mambo mengi waweza kuyakosoa pale. Lakini subhana rabbak, hebu jaribu soma katika Qur'an kisa cha Musa mara ngapi kimekuja katika kitabu cha Allah, na kila ukisoma katika sura tofauti na ile nyingine, namna ule ufasaha uliotumika pale ajabu, ndio ujue ni maneno ya Al-Khaliq subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anasema basi hapa tushachoka kusikia bwana, wewe basi kila siku story yako ni hiyo hiyo bwana wewe. Hakuna kitu kama hicho. Wasoma suratul A'raf kwa mfano, wasoma kabla ya hapo suratul Baqara, wasoma habari za Musa. Ukienda mbele kwa mfano ukafika suratul A'raf ukasoma habari za Musa alayhi salam. Kabla ya hapo suratul Maida ukapitia habari za Musa alayhi salam. Ukienda mbele suratul A'raf wasoma tena, ukisonga mbele wasoma tena, ukifika kwa mfano suratul Shu'ara au suratul Hud, suratul Shu'ara, vyote hivi sehemu zote hizi wewe wasoma kisa cha Musa. Hutosema hata siku moja kama wewe una akili timamu na waelewa kile unachokisoma kwa mbona hiki kisa hapa kiko hivi, hata siku moja. Bali kila ukisoma waona ule uslubu uliotumika na ufasaha uliotumika pale ajabu. Hii ni kuthibitisha kuwa huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa malengo al-isharatu ila anna din Allahi wahid, kuishiria kuwa dini ya Allah ni moja. Hivi visa tunavisoma vya Qur'an, visa vya mitume wa Allah katika Qur'an, katika malengo yake ni kuwa ituonyeshe sisi kuwa dini ya Allah ni moja. Kuanzia atumilizwe Nuh alayhi salatu wassalam mpaka atumilizwe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuwa waumini wote ni umma mmoja, hakuna tofauti. Tuchukulie kwa mfano suratul Anbiya. Suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mitume tofauti tofauti. Kwa mfano, walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran liqaum wa dhikran lilmuttaqin.
Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Akaeleza kuhusu Musa na Harun. Na hapa hapa ndani akasema walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Kaeleza kisa cha Ibrahim na jamaa zake na namna alivyovunja yale masanamu. Ukisonga mbele, walutan atainahu hukman wa ilma wanajjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Akamtaja Nuh, akamtaja Ayub, akamtaja Ismail, akamtaja Idris, akamtaja Zakaria. Baada ya kutaja mitume wote hawa, Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Kwani umma mmoja, dini yao mitume wote hawa ni moja, watafautiana katika sheria tu. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa mtume huu sheria tofauti na likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, lakini wote dini yao ni moja. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Na ndio hapo utaona kosa la baadhi ya ndugu zetu wanaolifanya kusema kuwa al-adyan as-samawiyya, dini za kutoka mbinguni. Dini ngapi? Wakazingatia kuwa Uyahudi ni dini inayotoka mbinguni, Unasara ni dini inayotoka mbinguni, na Uislamu dini mbele ya Allah ni moja peke yake ya Uislamu, hii peke yake. Na wewe soma katika Qur'an utakuta mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu kwa sifa hii ya kuwa ni Waislamu wote, mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo miongoni mwa malengo ya kutueleza visa vya hawa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ni kuonyesha kuwa dini ya mitume wote ni hii hii moja, hawatofautiani katika misingi ya dini zao, ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa hikma ya Allah kutueleza na kutusimulia visa vya mitume, bayanul gharad min da'wati ar-rusul, kubainisha malengo ya ulinganizi wa mitume wa Allah. Walikuwa wakilingania katika nini? Kwa katika malengo ya hivi visa vilivyotajwa ni kubainisha mwanzo dini ya mitume wote ni moja na malengo yao wote ni yale yale mamoja, waelekea katika njia ile ile moja ambao ni kulingania katika tauhid. Pengine mtu aweza kusema la, pengine Mtume Muhammad sallam yeye ndio aliyewekewa katika sheria yake kwa alinganie katika tauhid. La, soma katika Qur'an, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Tauhid. Ukija wa ila 'ad akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ukisonga mbele, wa ila thamud akhahum salih qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa hapo tuonyeshe kuwa malengo ya mitume wote ni kulingania katika da'wa ya tauhid. Mitume yote. Hivi visa tumesimuliwa tujue kuwa hakuna ikhtilaf baina ya mitume wa Allah katika kulingania kwenye lengo lile lile ambalo nini? Ni tauhid. Washirikiana mitume wote katika hili. Kadhalika Allah atusimulia qasasul anbiya kutubainishia mawqiful umam min al-anbiya al-kiram. Walikuwaje umma wale waliopita walipotumiliziwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa katika malengo Allah subhanahu wa ta'ala atueleza mawaqif walizokuwa nazo wale waliopita, na kuwa mawaqif zao wote walikuwa wakifanana. Hakuna mtume yeyote aliyewalingania watu wake isipokuwa watu waovu walisimama mbele yake kwa inad na kibri, wakamkadhibisha na kumkanusha mtume wao. Allah subhanahu wa ta'ala yakul Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Kwa hakuna mtume aliyetumilizwa na Allah isipokuwa kulikuwa na maadui waliosimama dhidi yake. Hili Allah subhanahu wa ta'ala kalibainisha. Watu wa Nuh walimwambia Nuh, qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Kila siku wewe bwana waleta mijadala mirefu hapa, hebu tuletee hiyo adhabu kama wewe ni mkweli. Inad na kibri alichokuwa kimfanyia. Qalu ya Hud ma ji'tana bibayinatin, watu wa Hud wamwambia Hud, hukutuletea wewe ubainifu wa aina yoyote, hukuja na chochote cha maana, awalingania katika njia ya Allah. Wama nahnu bitariki alihatina an qawlik, hatuwezi kuacha miungu yetu sisi kwa ajili ya maneno yako wewe. Wama nahnu laka bimu'minin, wala hatukuamini wewe. Tena wasema in naqulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu, wewe labda umepatwa na mambo mabaya kutokana na miungu yetu hii, miungu yetu imekupata vibaya. Kama leo wewe ukalingania kwa watu wasiombe maiti, kuna baadhi wasema we wamzungumzia yule walii vibaya. Hatukusema vibaya kuhusu wali, tukwambia wewe usimwabudu yule mkiumbe kama wewe, hakuna chochote yajimilikia nafsi yake, wacha kukumilikia wewe, la madhara wala manufaa. Akwambia ngoja mawalii waje wakupate na nini. Kuna wengine waitakidi haswa kuwa mawalii wapeleka huu ulimwengu, yatasarrafuna fil kaun. Hili waitakidi ghulatu sufia kuwa hawa mawalii wapeleka ulimwengu. Niliwahi kusema kule nyuma, kama wao ndio wapeleka ulimwengu, hebu watunyamazishe basi, sisi kila siku tuwashambulia. Ikiwa wao ndio wapeleka ulimwengu, sasa hivi mimi nazungumza sasa na nyinyi hamtupendi, sema hawa bwana wawatukana mawali. Hatujatukana mawali, tusema hawaabudiwi. Hakuna wali kama mitume wa Allah, na walivyoabudu watu mitume Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia na maneno makali. Je, manasara hawakumwabudu Isa? Isa nani? Si mtume katika mitume wa Allah? Kuna wali kama mitume wa Allah? Hakuna. Na hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawakufurisha kwa kitendo chao hicho walichokifanya. Na hili ni kwa mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ndio maana akasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akasema nini? Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Hakusimama yoyote katika masahaba akasema umemshukisha hadhi wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, sababu si haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa haya yazungumzwa kwa mbora wa viumbe, jamaa watu waambia sha si yule bagha sha mmoja aitwa bagha, aitwa nani? Huyu ndio mjua. Anaitwa nani? Nikutoka pale Mackinnon Road pale. Sio nani sha? Said Shabaghali. Sema Said Shabaghali. Bwana msahau. Tayeb. Ikiwa mitume wa Allah tumekatazwa hivi, itakuja hawa. Kwa hawa wakamwambia Hud, inna qulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu. Miungu wetu bwana yankupata wewe kwa jambo baya. Ndio maana wazungumza maneno hayaeleweki hapa. Qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Wamwambia mtume wao waziwazi, sisi tuna shaka sana, da'wa gani tulingania wewe? Tuache kuabudu kile tulichokuwa kiabudu baba zetu. Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Mitume wote waliwalingania jamaa zao, watu wote waliolinganiwa na mitume walipojiliwa na mitume wao, illa qalu sahirun au majnun. Allah asema atawasau bih, wamehusiana hawa. Manake hizi ndiyo mawaqif walizokuwa nazo kila umma waliotumiliziwa mitume wa Allah. Sahirun au majnun.
Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa hivyo mufahamu na nyinyi. Na Allah subhanahu wa ta'ala aweza kueleza kile kisa ili kuwaonya na nyinyi msije mkawa mfano wao. Msije mkawa mfano wao. Na hapa ndiyo taja katika lile lengo, an-nasru lirrusul walhalaku lilmukadhibin. Allah abainisha katika hivi visa vyote kuwa nusra siku zote iko na nani? Na mitume wa Allah. Vile itakavyokuwa, hata wakimkadhibisha umma mzima, yeye ndiye atakayenusuriwa na Allah subhanahu. Nuh alayhi salatu wassalam walimpinga umma bali walikuwa wakimpiga, alingania wampiga, so wampiga. Tukija kusoma huko mbele, wakimtandika mtume wa Allah. Banu Israil walikuwa wakiua mitume wa Allah, wayaktuluna al-anbiya bighairi haqq. Zakaria walimuua, Yahya walimuua, Isa walitaka kumuua hawakumpata, Allah akamuokoa. Lakini walikuwa wakiua mitume wa Allah. Mwisho wao ulikuwa vipi? Musa alayhi salatu wassalam alimlingania Firaun. Firaun mpaka kafikia hali ataka kumuua. Dharuni aqtul Musa, mniacheni nimuue Musa. Waliyad'u rabbahu, na muombe wa Mola wake, tamulia mbali. Kisha eti awaogopea jamaa zake, inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad, mimi naogopa sije akawabadilisha dini yenu. Na kila mtu wa batili yuko hivi. Ikiwa wewe unachokisimamia kina hujja, wewe una wasiwasi gani kwa mtu abadilike na wewe una hujja? Lakini hivi ndivyo walivyomkabili Musa. Mwisho ulikushaje? Walaqad mananna ala Musa wa Harun. Allah akawapa neema na akawafadhilisha Musa na Harun, akawapa nusra, pamoja na kuwa hawakuwa wao na jeshi wala hawakuwa na nguvu za kuweza kusimama dhidi ya nani? Ya Firaun. Alikuwa hawawezi kinguvu, lakini Allah akawanusuru. Kadhalika Nuh, mpaka akafikia wakati akasema inni maghlubun fantasir, inna qaumi kadhabuni faftah baini wa bainahum fatha wanajjini wa man ma'iya min almu'minin. Allah hapo hapo sema faanjaynahu wa man ma'ahu fil fulki almashhun thumma aghraqna ba'du albaqin. Kisha sema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin. Nusra. Soma suratul A'raf, Qasas al-Anbiya, namna gani Allah alivyonusuru mtume wake. Lut alayhi salatu wassalam, yeye na familia yake ambao ni watoto binti zake peke yake, mke wake pia yuko kinyume naye, itikadi yake kinyume na mumewe Lut alayhi salatu wassalam. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru Lut, si yeye na binti zake tu, na akawaokoa wao peke yao. Kisha wale akasema faja'alna 'aliyaha safilaha, ardhi ikanyenyuliwa ikageuzwa juu chini. Wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud, Allah akawaangamiza kuteremshia vijiwe vya moto vya waangamiza mmoja mmoja, hawa wakaangamizwa. Kwa hiyo wewe nenda jua tu kwa siku zote, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Allah atamnusuru mtume wake na wale walioamini pamoja naye. Kwa hivyo hii pia ni katika malengo hayo. Kumalizia na malengo ni mengi wanayotaja ulama, aqibatul khairi was-salah wa aqibatu sharri wal fasad. Mwisho wa khairi na mwisho wa mtu kuwa mwema ni upi, na mwisho wa shari na mwisho wa ubaya ni upi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kutusimulia kisa katika visa vya wale waliokuwa kabla yetu, kama kwa mfano kisa cha watoto wa Adam, watlu alayhim naba bani Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak.
Kisa cha hawa watoto wawili wa Adam alayhi salatu wassalam, ndani yake kuna mazingatio makubwa sana, kuwa kheri mwisho wake ni upi na shari mwisho wake ni upi. Angalia huyu ndugu alipomwambia ndugu yake nitakuua, qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah huwatakabalia wale wenye kumcha peke yao ndio wakubalia. Mpaka akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liyaqtulak, ukiwa utanyosha mkono wako wewe kwa ajili ya kuniua mimi, mimi sitonyanyua mkono wangu kuua. Sio kuwa siwezi. Hapa hamaanishi kuwa siwezi, alikuwa yuwaweza, akinyosha naye aregeshe. Inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wadhālika jazaa'u adh-dhalimin. Angalia hii hiwar hapa, malipo ya wacha Mungu nini na malipo ya madhalimin nini. Na yule akaufanya ubaya kweli, akaufanya ubaya, lakini mwishowe ikawa vipi? Fa asbaha min al-khasirin. Kwa kile kitendo alichokifanya akawa ni katika wale waliokula hasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja maneno ya hatari sana, ma min maqtulin yuqtal, hakuna mtu yeyote anayeuawa katika ulimwengu. Sasa hivi tunapozungumza kuna watu wauawa, waliyadhu billah, afana Allah wa iyyakum, sehemu mbalimbali watu wapigana vita, wauana na nini. Illa kana libni adam alawwal nasib, isipokuwa yule mtoto wa Adam yule wa kwanza aliyeua yule ana sehemu katika dhambi ya kila anayeuawa. Kwa nini? Li'annahu awwal man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza aliyeanzisha hili jambo la kuua. Muona hatari? Alikufa lini huyo? Na ulimwengu utabakia mpaka lini? Na watu wataendelea kuuana mpaka lini? Yule apelekewa tu. Kila anayeuawa ameuawa kwa dhulma yoyote yule, dhambi aandikiwa pia yule wa kwanza aliyemuua ndugu yake aandikiwa. Kwa nini? Sababu yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeweka hii njia ya kuua. Kwa ukiona wameuawa watu milioni 1 hivi, ujue kwa idadi ya wale watu na yule pia ana sehemu yake. Sallallahu alaihi wassalam. Angalia mwisho wa ubaya waishia vipi. Yeye ameua huko mwanzo wa wanadamu kuanza kuishi katika ulimwengu. Baba yao Adam alipoteremshwa katika hii ardhi, Adam alayhi salatu wassalam ambaye ni baba yetu sote, wale watoto wake wa mwanzo wale, yule mmoja aliyemuua mwenzake akusanya madhambi mpaka leo. Li'annahu awwalu man sanna alqatl, yeye ndiye wa kwanza aliyeweka njia ya kuua. Kwa kila anayeua yufuata nini? Njia yake yule aliyoiweka yeye. Beba tu dhambi. Leo sasa hivi akaua wa mtu kokote, ujamaa andikiwa kwa yeye yumo katika hili, sababu ameanza yeye. Kwa hiyo watu wachunge. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja pia jaza ya watu waovu asema wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Hii mijitu yote si miovu hii. Hii ni katika sanadidul kufr, ile mijambazi ya mikubwa kabisa. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqin. Allah sema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja alipatilizwa kwa dhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wengine walitumiliwa changarawe mpaka zikawaua, tembee kama mfano wa kokoto vile, za wachapa sawa sawa na upepo mpaka wakaangamizwa. Wa minhum man akhadhathu sayha, na kuna wale ambao Allah amwamrisha malaika wake kawapigie kelele saiha, si wanlala hivi kwa mfano asubuhi hivi, yuaje malaika wote washakufa, kumbe hamna kitu, kelele moja tu kwisha. Hizi kelele mnazoona wanadamu wanazozipiga leo hizi, wallahi malaika kapiga ukelele mmoja tu, aamrishwa apige kelele moja tu, wafa wote hao kama kuku. Unaona wale kuku wale wa grade wale, Likianguka dafu tu kutoka juu likapiga bamba, waflia mbali kama mia hivi, wankuflia mbali, dafu tu linaanguka. Viumbe dhaifu. Waje kumsikia mtu, da, jana mmepata hasara bana, usiku nikiamka asubuhi kukumia wankufa. Wankufa vipi? Kwambia dafu linaanguka kutoka juu. Isha tupate hiyo. Na mahali tulikuwa tukifuga kuku, mara dafu likaanguka, kuflia mbali wale kuku. Kuna nini jamaa, kutokea nini? Ukienda kufanyia ile postmortem ikipasulia yule, wote moyo wao mpasuka pasuka. Kwa kushtuka ule moyo mpasuka. Sasa aje malaika awapigie watu kelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, kuna wale ambao Allah aliwazamisha na kuwadidimiza katika ardhi kama nani? Qarun. Wa minhum man aghraqna, na kuna wale tuliwafisha maji. Firaun alikufa ndani ya maji. Wama kana Allah liyadhlimahum, wallahi Allah hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, wamejidhulumu nafsi zao wenyewe kwa ubaya waliokuwa nao. Sasa wewe chagua njia yako. Haya ni katika baadhi ya malengo ambayo kwa ajili yake Allah amezungumza qasasul anbiya. Kwa tukianza kusoma huko biidhnillah kuanzia juma lijalo tutaanza kuzungumzia qissatu Adam alayhi salatu wassalam. Si kwa sababu ya kupamba barza, hatuzungumzi kwa sababu ya kujifurahisha, taslia, kujipumbaza, la. Hivi visa tuvisoma kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna ibra na kuna malengo makubwa sana ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameyasimulia haya. Kwa haya yawe katika akili zetu. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.